Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA imefanya kikao cha pamoja na waandishi wa habari kutoka Zanzibar sambamba na baadhi ya wadau wa kodi katika sekta ya utalii, kikao ambacho kimeongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Zanzibar, ambapo naye alipata fursa ya kuwaeleza waandishi hao sambamba na wadau wa kodi yafuatayo.
Katika kuhakikisha kwamba tunapata uwazi na uwajibikaji wa kikodi, jambo la kwanza la kuzingatia, kama wewe ni mtoa huduma, kama wewe ni OTA, kama wewe ni PMS, Property Management System Provider, jambo la mwanzo ambalo linatakiwa kufanyika ni kwamba kwanza lazima wewe uwe ni approved PMS. PMS yoyote ambaye anafanya kazi katika visiwa vyetu, whether hapa nchini au remotely, anatakiwa awe ni approved PMS na ZRA. Enforcement ya hili jambo itasimamiwa kikamilifu, na hapa naiweka bayana, renewals zote za licensing kwa mahoteli na OTAs ni subject tukamilisha haya mambo ambayo nimeyataja. Hatu renew leseni ya hoteli, hatuto renew leseni ya OTA kama huja register for VFMS, kama hujafanya integration kwa PMS ambaye yeye mwenyewe huyo PMS anatambulika amekuwa ni approved PMS, ili upate leseni yako.
Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa hoteli ya Serena Zanzibar, ni mimi Abdushakur Ramadhan Simai, ZRA Online TV.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.